Alaikum mtazamaji wa Uni Media, nikukaribishe kwa siku nyingine tena, na leo hii tutakuwa na mjadala maalum ambao utalenga zaidi katika masuala mazima ya kuangalia mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ukoje. Basi nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho. Utakuwa nami mtangazaji wako, naitwa Raifa Abdallah. Lakini kwanza kabla ya yote, leo hii hapa unaponiona niko na crew nzima ya vijana wa Kizanzibari wakitokea katika maeneo tofauti tofauti, na kupitia wao tutaweza kujifunza kwa kina kuhusiana na mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ukoje. Nikusihi uendelee kuwa nasi, lakini kabla ya kuanza kipindi tukapate mapumziko, nitarejea. Baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji wa Uni Media, tumerejea hapa na kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii tuna mjadala ama tunasema mdahalo ambao utagusia zaidi katika masuala mazima ya kuona mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ukoje. Na nikwambie tu, sanaa ni ufundi anaotumia binadamu katika kuwasilisha mawazo ambayo yamo katika akili yake, yani kwa jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo leo hii hicho ndio ambacho tutakizungumzia hapa, na kwanza niwape nafasi hawa wenzangu waanze kujitambulisha na kugusia kidogo sana kuhusiana na hiyo mada yetu ya leo, na baadaye tutaendelea na mdahalo wetu. Kwa jamani, karibuni sana. Na tutaanza na mjadala wetu ama tunasema mdahalo wetu ambao unagusia zaidi katika mada inayosema mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ukoje.
Asante sana ndugu mwongozaji kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Fahad Jafaridi, nakaa mtaa wa Mwanakwerekwe. Sanaa ni ubunifu ambao mtu anaifanya kazi yake kuonekana na kuweza kuvutia kwa watu kwa namna iliyokuwa nzuri. Lakini tukija kwa mpango au kwa ilivyo kwa vijana wa Kizanzibari, mwamko wao bado ni mdogo, lakini mwamko huu huwa na nafasi nyingi au unatokana katika msororo au mnyororo mkubwa kabisa. Tukiangalia katika mila na desturi za Kizanzibari, wazazi wetu au wazazi wa Kizanzibari huwa wanaalea watoto wao zaidi wawe watiifu na sio kujihusisha katika masuala ya sanaa zaidi. Kwa hivyo wazazi wanataka watoto wao wawe katika malezi bora na kuacha, kwa sababu wanapoiangalia sanaa na kuona watu wengi wanapoenda kinyume na maadili yao, basi ule mwamko kwa wao pia hushuka, na hata wale watoto au vizazi vinavyozaliwa basi hukosa mwamko. Kwa hivyo mwamko bado ni mdogo, na kutokana na mila zinavyoongoza bado mwamko utazidi kuwa ni mdogo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mahfudha Omar Nassor, ni mkazi wa Mwembe Tanga. Nataka kuongezea kidogo katika mada yetu ya mwamko wa vijana katika sanaa. Mwamko wa vijana katika sanaa ni chachu ya maendeleo ya vijana wa sasa hivi na hata wa baadaye watakaokuja. Unakuta vijana wengi wanakosa mwamko na mwamko unakuwa mdogo katika jamii au kisiwa chetu cha Zanzibar kutokana na wazee kutokuwa na sapoti kwa vijana wao. Unakuta wazee wanafikiria kuwa sanaa ni uhuni au mavazi yale wanaovaa wasanii ni uhuni katika sanaa.
Ya, ni kweli mi kwa upande wangu niongezee hapo hapo alipozungumza mwenzangu kuhusiana na sapoti kwa ndogo kwa wazee kuhusiana na sanaa kwa vijana wao, kwa sababu wengi wetu wanaotushika mikono ni watu ambao hatuwajui, lakini wale ambao ni wa karibu yetu ni watu ambao wanaotuacha kipindi ambacho tunawahitaji. Unaweza mfano labda tumzungumzie kijana mmoja anajiita Artist the Great. Ni kijana mdogo kutoka Zanzibar ambaye ni dansa yeye, lakini support kwao hususan kwa wazazi wake mwanzo ilikuwa ni ndogo sana. Kapambana, end of the day, yani wazazi wamempa support na sasa hivi ana hit, anacheza vizuri, iko hivyo, ana watu wake ambao wanamsupport. So tunaona ni kwa kiasi gani yani Zanzibar yani support inakuwa ni ndogo, kwa sababu tunaona watu wengi sana waliofanikiwa ni kupitia watu wengine. Yani mzazi, yani siku za mbele ukishakuwa umepata pesa ukimpa ndo anaona umuhimu juu ya kipaji chako. Lakini pia nizungumze kitu kimoja. Unajua tunaposoma huku vyuoni ama mashule, yani tunafundishwa vitu ambavyo vipo nje juu ya kile ambacho sisi tunahitaji. Kwa mfano university unaenda kusoma kile ambacho unakitaka, si ndio?
Lakini ile ni elimu ambayo tulitakiwa tupewe tokea wadogo. Mfano, unamtizama mtoto wako anapenda nini? Magari, unampa magari. Anapenda labda mambo ya keki keki, kutengeneza kutengeneza, mpeleke kule. Lakini kwetu sisi hiyo system hakuna, na ni kwa sababu tunafata system nyingine. Na ndio maana ukuta mwanafunzi yuko university, unamuuliza unataka kuwa nani, yani hajui. Unamkuta anaenda anasoma tu mambo ya ajabu ajabu. Ukimuuliza, wazazi wangu wametaka nisome hivi, wewe unataka kusomea nini? Mimi nataka nisomee labda uandishi wa habari, lakini wazazi wangu hawataka, wanataka nisomee labda pharmacy. Kwa unaona hapa ni kuna contradiction baina ya mtoto na wazazi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mwamko wa sanaa kwa vijana kwa jamii ya Zanzibar ni mdogo sana.
Naitwa Sabrina Hashir Musa, natokea Fuoni. Nataka kuendeleza mwendelezo wa wenzangu waliosema kwamba mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa. Kwanza nataka kuongelea kuhusiana na mwamko wa vijana wa Kizanzibari. Mwamko wa vijana wa Kizanzibari ni mdogo sana katika sanaa, na kwa sababu sisi hatuna uelewa au hatuna elimu juu ya maana nzima ya sanaa. Sanaa sio peke yake tu kuimba au kucheza. Sanaa pia vile vile ni upishi, kutandika, jinsi unavyotandika, jinsi unavyoongea, jinsi unavyojipresent mwenyewe, unavovaa pia vile vile ni sanaa. Kwa hiyo pia vile vile tuna woga, wazazi wetu wametubezi sana katika jambo la kuogopa. Yaani kuogopa kufanya kitu kizuri, kitu fulani. Yaani wanaona kama unaenda kujiharibia wewe mwenyewe, au wanaangalia reference ya mtu mwingine. Utakuta anaweza akakwambia wewe unafanya jambo fulani, kitakukuta kitu fulani kibaya kwa sababu kuna mtu fulani imetokea hivi na hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajenga hofu, unasema mimi siwezi nikatoka mbele za watu kujipresent kama hivi kwa sababu inaweza ikatokea nikapata husda, tunaita kitu kama hicho. Husda, nitarogwa mimi, nitakufa, kwa sababu ndo tumejiwekea mentality yetu kwamba yani tuna ushirikina mwingi. Yani ndo hivyo tunaogopa sana in short. Asanteni.
Kwa jina naitwa Riziki Abdallah Ali, ni mkazi wa Kwarara. Licha ya kuwa wenzangu wamechangia mengi juu ya swala zima la mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa, lakini kwa upande wangu mimi napenda kuongezea swala zima la mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ni mdogo, kutokana na vijana wenyewe bado hawajawa na ule utayari wa kuweza kuwasilisha zile sanaa zao ama vipaji vyao walivyokuwa navyo. Na utayari huu unakuwa haupo kwa vijana hawa wengi wa Kizanzibari kutokana na ile misingi ambayo wamelelewa katika familia zao, ya kwamba unamkuta kijana ana matarajio ya kuwa msanii, ana matarajio ya kuwa mwanamitindo, ana matarajio ya kuwa mwigizaji, lakini unakuta familia inamnyima ile fursa ya kuweza kuwasilisha vile vipaji vyake popote aendapo, ama na kumpa mashirikiano ya kutosha kutokana na kuwasilisha ile sanaa yake. Kwa hiyo vijana hawa wengi mwisho wa siku wanakuja kuishiwa na kuwa na mwamko wa kuendeleza vipaji vyao kutokana na ile sapoti ndogo kutoka katika familia zao zilizowazunguka. Lakini kwa kuendelea hapo, tuzungumzie swala jingine la kwamba vijana wengi wa Kizanzibari huwa wanashindwa kuwa na, yani hawajajengwa bado katika masuala mazima ya kuwasilisha vipaji vyao tangia wanapokuwa katika elimu, yani shule zao kuanzia misingi, sekondari na hata huko wanapokuwa vyuoni. Unamkuta kijana ana fursa ama ana uwezo wa kuja kuwa mwigizaji, lakini chuoni hakuna ile labda tuseme ni kozi ambayo inamfanya yeye ajengwe kuwa katika swala zima la kuwa ni mwigizaji. Kwa hiyo unakuta hata huko katika elimu yake ya juu inakuwa inambana kuendeleza vile vipaji vyao walivyonavyo, kutokana hakuna ule uwanda mpana wa kuwa na fursa ya kuviwasilisha na kuonekana wao wanafanya nini na wanahitajia nini ili kuendeleza ile sanaa yao.
Tukiendelea na mjadala huu, tunaona kwamba mwamko wa vijana wa Kizanzibari ni mdogo katika mambo ya sanaa, kwamba tunakuta vijana wana vipaji vingi ama wana vitu mbalimbali vya kuweza kufanikisha lile lengo lao, lakini tukiangalia wazazi ama skuli zinaweza kuturejesha nyuma, kwa sababu unakuta kijana tangu yupo mdogo ama tangu hajaanza skuli ana kipaji cha kuimba ama ana kipaji cha kucheza ama ana kipaji cha kupika, lakini sasa mzazi ama mwanafunzi hawezi kumwendeleza yule mtoto kile kipaji chake. Na kutokana na hivi kwamba tunaomba yule mtoto ambaye ana kipaji chake tangu mdogo kwamba ana kipaji cha kupika, basi aendelezwe. Mzee wake anajua mwanangu mimi ana kipaji cha kupika, nampeleka skuli, lakini pia kile kipaji chake naomba kukiendeleza ili baadaye aweze kuwa mzuri katika kile kipaji chake. Tukizungumzia wale watu wenye ulemavu kwamba tunaona wana vipaji vingi, lakini sisi jamii kama jamii ya Kizanzibari hatuwasapoti kutokana na vile vipaji vyao, kwamba tunawaona wale ni kama hakuna kitu. Sisi ambao tuliokuwa wazima tunajiona sisi ndio kila kitu, lakini wale tunawaona kama hawana kitu. Lakini sasa kwa upande wangu mimi naona kwamba ndani ya kisiwa cha Zanzibar watu wenye talenti kubwa ni wale wenye ulemavu kuliko hata sisi wenye akili zetu timamu ama wenye viungo vyetu ambavyo vilivyokuwa sahihi. Sasa ukiangalia kwamba wale wenye ulemavu vipaji vyao viweze kukuzwa tangu walipotokea, na maanisha kwamba tangu udogo wao mpaka walipofika, kwa sababu tukisema tumweke darasani hawezi kufahamu kwa kile ambacho kitakachosomeshwa. Yeye anaelewa kile kipaji chake ambacho kilichopo katika akili yake, na ndio maana tunawakuta wakikuwa madarasani tunawasomesha, tunakuta wanatengeza ndege kwa karatasi, tunawakuta wanatengeza magari kwa vijiti, kwa kokwa, kwa mambo tofauti tofauti. Wanaona kwamba kile mwalimu anatutusomesha hakiwezi kuingia katika akili zetu. Kwa hiyo mwamko wa Kizanzibari wa vijana katika mambo ya sanaa sio mkubwa, kwa sababu katika 100% tunaona kwamba 20% ndani ya Zanzibar ndio wenye mwamko wa vijana katika mambo ya sanaa. Na ukiachana na hivyo kwamba ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar hatupeani sapoti katika mambo haya. Katika visiwa vyetu sisi tulichokiweka mbele ni mambo ya ushirikina na mambo ya ufisadi, ambayo mambo hayo hatuwezi kufikia lile lengo letu. Tukiangalia katika mambo ya familia yetu, mtoto unaweza ukawa una kipaji au unaweza ukawa una kitu chochote. Kwa mfano, mimi kama mimi nina kitu changu ambacho mwenyewe nakipendelea, lakini unakuta mzazi wangu hakipendelei. Sasa mimi siwezi kumfuata mzazi wangu kwa sababu kile anachokitaka yeye mimi nikifanye hakiniingia akilini na wala hakiwezi kunipatia kitu chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo naamua kufanya kitu ambacho ninachokihitaji mimi. Na tukisema tumpeleke sehemu, tunaendelea kwa mimi, nimepelekwa chuoni, lakini unaniona ile akili ya chuoni haiwezi kuniingia. Muda wote nitakao chuoni nawaza kipaji changu nitakikuza vipi, nitakiendeleza vipi. Lakini kinachonirejesha nyuma ni wale watu ambao niliokuwa nao nyuma ama wanaonizunguka ambao hawanipi support. Na tukiangalia kwamba wale watu ambao walionizunguka hawanipi support, lakini unakuta mtu wa mbali anakuja kukupa support, alafu pale unapofanikiwa ndio wale wa mwanzo katika jamii yako wanaosema kwamba yule amefanikiwa kwa ajili yangu, yule amefanikiwa kwa ajili ya mtu fulani ndani ya familia yake. Wanajisahau kwamba tangu ambapo nilipokuwa sijafanikiwa walikuwa wakiniacha mkono na wakiniacha mabega ili niweze kutembea mimi mwenyewe. Wameona nimeanza kutembea, nikaanza kunyanyua mguu, hatimaye mwisho nikaanza kutembea na mpaka pale ambapo nilipofikia. Huko nyuma kote ambapo waliponiacha hawakuona la maana wala hawakuona kikubwa, lakini pale nilipoanza kutembea na nilipoanza kuwa na kitu changu ambacho kinachoniweka katika jamii yangu au katika nchi yangu au katika sehemu yangu yoyote, pale ndipo wanaponiona kwamba ni mtu na nina utu katika ile jamii.
Mtazamaji wa Uni Media, tumeweza kusikia maelezo kwa ufupi sana kuhusiana na masuala mazima ya mwamko wa vijana wa Kizanzibari katika sanaa ukoje kwa upande huu wa Zanzibar. Washiriki wetu hapa katika mdahalo wetu huu wameweza kutuambia na mambo mengine kama hayo ambayo umeweza kuyasikia. Na sasa hivi tuende moja kwa moja tukasikilize sasa kupitia hawa washiriki wetu ambao leo hii tuko nao hapa. Ni changamoto gani ambazo wanazipitia hawa vijana wa Kizanzibari mpaka inafikia stage ya kwamba wanashindwa kuwa na mwamko ule ambao unatakiwa katika masuala mazima ya sanaa. Na pia ninachokuombeni washiriki, pia mpendekeze njia gani zifanyike. Kwa hivyo sasa hivi washiriki wenzangu hapa ambao tumekutana hapa, tutajadili zaidi katika masuala mazima ya changamoto gani zinawakumba hawa vijana wa Kizanzibari mpaka wanafikia stage wanakuwa hawana mwamko kuhusiana na masuala mazima ya sanaa. Lakini pia nakuombeni zaidi muweze kupendekeza ni njia gani ambazo zinatakiwa zitumike ili kuona kwamba vijana wa Kizanzibari wanakuwa na mwamko wa kutosha katika masuala mazima ya sanaa. Tutaanzia hapo.
Asante ndugu mwongozaji. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba vijana wa Kizanzibari katika tasnia nzima ya sanaa. Kwa upande wangu naweza kuongelea kuhusu jamii nzima, changamoto ambayo tunaipata kupitia jamii. Jamii ni kina nani? Jamii ni watu ambao wametuzunguka, ukianzia familia yako wewe mwenyewe, sehemu ambayo unaenda kupatia elimu na watu wote ambao wamekuzunguka. Tuanze kwa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unawezaje kuwa na mwamko mdogo katika tasnia ya sanaa?
Hii inatokana na kwamba wewe mwenyewe unashindwa kuona kwamba una kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kukiendeleza ili kupata manufaa yako wewe mwenyewe. Kivipi? Inatokezea, tusilaumu moja kwa moja kwamba wazazi hawana mchango katika kufanikisha sanaa zetu. Pia wewe mwenyewe unaweza ukawa huna mchango katika kukuza sanaa yako. Kivipi? Hii inatokezea kwamba ikitokezea fursa hauendi, ikimalizika unalalamika. Sasa hakuna mtu ambaye tunaweza tukamlaumu isipokuwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajijua nini unataka, nini unataka kufanikiwa na nini unataka kukiendeleza kutokana na wewe mwenyewe juu yako. Na nyingine kwamba naweza nikasema kwa watu ambao wamekuzunguka. Hii inatokezea vipi? Tumezoea sana sisi Wazanzibari sana, tuna kawaida endapo au ni kawaida ambao mtu ukiwa na kitu unataka ushauri kwa mwenzako. Unaweza kuona unaenda kwa mtu unataka ushauri kuhusu jambo fulani, anakushauri, anakurudisha nyuma, yani hakupi mwamko kwamba yes, umetaka jambo fulani, unaweza kufanikisha, unaweza kufika mbali. Atakwambia tu watu huwezi, utachukua muda, hiyo nataka gharama, pesa. Kwa hiyo unakuta mwenyewe kama hujiamini utarudi nyuma automatic.
Kwa upande wangu mimi napenda kuongezea kitu kutokana na changamoto hapo iliyotajwa juu ya jamii kwa ujumla. Pia miongoni mwa changamoto hii, vijana ambao wanakuwa na kosa mwamko katika suala zima la kujihusisha katika sanaa ni kutokana na malezi ambayo wanapata tangia udogoni, kwamba unakuta familia kama familia inavyomlea yule mtoto haijamlea katika kumkuza na kumpa mwamko katika kipaji cha sanaa, lakini badala yake inampa vitisho kwamba endapo utakapojihusisha katika masuala ya sanaa kama vile muziki, masuala ya uigizaji, mavazi, mbele yake utakuja kuharibikiwa na utapotea katika njia ambayo haistahiki katika jamii yetu. Kwa hiyo vijana kama vijana huwa wanakosa mwamko katika kujiingiza katika sanaa na kukuza vipaji vyao kutokana na malezi ambayo wanapatiwa katika familia zao. Na endapo utakapokuwa hufati yale matendo ambao ama malezi ambao jamii wanayokupatia, inafika hatua we kijana unatengwa. Kwa hiyo unahisi haina haja ya mimi kuendeleza kipaji changu nilichokuwa nacho kwa sababu familia yangu ama jamii yangu hainishirikishi na nitenga katika yale ambayo mimi nataka kuyafanya. Kwa hivyo wito wangu kwa jamii juu ya swala zima la kuwapa vijana mwamko katika kujihusisha na kuendeleza vipaji vyao katika sanaa ni kwamba kwanza jamii itoe mashirikiano kuanzia wazazi hata wale majirani ambao wamewazunguka wale vijana katika kuwapa hamasa juu ya kukuza vipaji vyao ili kuendeleza hii tasnia nzima ya sanaa na kukua katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Na kama mwenzangu hapa alipoongezea kwamba wewe kijana mwenyewe unatakiwa uwe tayari kuzikimbilia zile fursa ambazo zimekuzunguka katika jamii yako ili fursa hizo ziweze kukukuza katika masuala mazima ya kuibua vipaji mbalimbali na kukuza sanaa yako.
Tukiangalia katika changamoto nyingine ambayo inayowarudisha vijana katika mambo ya sanaa haswa Zanzibar, tunaangalia kwamba changamoto ya elimu. Vipi changamoto ya elimu inaweza kurudisha vijana katika mambo ya sanaa Zanzibar? Elimu inaweza kurudisha vijana katika mambo ya sanaa Zanzibar kwa kutokuwa na midahalo ama makongamano ambayo inaweza kuwapa elimu zaidi wale vijana, ni nini sanaa, ni nini wafanye ili waweze kufikia kile kitu. Ukiwa unahitaji kile kipaji chako kikue, ni lazima uweze kupata elimu ambayo inahusiana na sanaa. Huwezi tu kukuza kipaji chako bila kupata elimu. Na tunaona kwamba ndani ya Zanzibar hakuna makongamano wala midahalo ama mashindano baina ya skuli na skuli ama mashindano baina ya sehemu yoyote, tuchukulie kwamba studio fulani na studio fulani, ili kuweza kukuza vipaji wa vijana katika Zanzibar. Kwa hiyo tunaona kwamba Zanzibar kulikuwa lilifanyika kongamano ambapo lilifanyika katika studio ya Raha Leo, ukumbi wa studio ya Raha Leo, ambapo tumewaona wamekuja wasanii mbalimbali kutoka Dar. Tunaona kwamba wamekuja wasanii mbalimbali kutoka Dar es Salaam, akiwemo msanii wa Zanzibar Zuchu, na alieleza mambo mbalimbali. Lakini sasa unakuta vijana hawajawa na uelewa zaidi wa kile kitu. Kile kitu ama kongamano lile linatakiwa lifanyike kama siku 3 ama siku 4 ili kijana azidi kuelewa au azidi kupata vitu mbalimbali, na sio kufanyika kwa siku moja. Na siku moja yenyewe linafanyika kuanzia saa 1 hadi saa 5. Huwezi kuelewa kila kitu katika sanaa. Tunaona na vile vile Kwamba yafanyike mashindano baina ya skuli na skuli ili kuweza kukuza vipaji. Zanzibar tumeweka mambo sana ya michezo na hata tunaona kwamba ndani ya maskuli kuna somo maalum la michezo. Lakini sasa michezo hiyo hatuendi katika moja kwa moja mambo ya sanaa, tunaenda moja kwa moja katika mambo ya mipira, mambo ya basket, mambo ya yani mambo mbalimbali kwa kiufupi. Lakini sasa usiweke mambo ya mipira tu peke yake, bali weka au angalia wale wanafunzi ambao waliochaguliwa wa michezo. Angalia ndani ya lile darasa kuna vipaji vingapi ama kuna vipaji vipi ambavyo wanafunzi wanavyo.
Yes, kwa upande wa elimu mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna Mswahili mmoja aliwahi kusema elimu ni hazina, na kwa sababu pia elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo kule kwetu tukitizama Tanzania bara, wana mashindano haya wameandaa ambayo wanaita UMITASHUMTA, lakini pia wana UMISETA. Ni mashindano ambayo yanajikita zaidi katika kukuza vipaji vya watoto aidha wanaosoma skuli za msingi na sekondari. Na tunaona kwa kiasi kikubwa yanafanya kazi kule Tanzania bara, lakini kwetu sisi hapa visiwani tunaona kuwa mwamko wetu sisi ni mdogo, hata tukishiriki tunashiriki kwa asilimia ndogo kabisa. Hivyo mi nahisi hata hapa kwetu Zanzibar tungeanzisha na sisi mashindano kama haya ili tuweze kukuza vipaji kwa watoto wetu, lakini pia tuweze kuandaa midahalo ama makongamano kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na namna gani tunaweza kukuza vipaji kwa vijana ambao wanaishi Zanzibar. Na hii itawasaidia sana kwa sababu kila mzazi atatambua wajibu wake kwa mtoto ni upi, na mtoto naye vile vile atatambua wajibu wake ni upi, ili aweze kutimiza lile jambo ambalo yeye mwenyewe limemkaa rohoni tunasema. Ni hivyo tu.
Changamoto nyingine ni dini na utamaduni. Tukiangalia katika kisiwa chetu cha Zanzibar, watu wengi tumejikita katika dini ya Kiislamu. Changamoto inatokea hapo. Mfano katika kuimba, sauti ya mwanamke ni uchi. Hivyo wanawake wengi tunakuwa hatuna mwamko katika kipengele cha sanaa au katika vipaji vyetu kuviendeleza. Nini kifanyike? Na wasihi wazee wawape kipaumbele vijana wao ili waweze kuvichangamkia au kuvipa fursa vipaji vyao.
Okay, pia niweze kushukuru tena kwa kupewa nafasi nyingine. Mimi nitaelezea zaidi nini kifanyike katika mitaala ya elimu yetu. Na kuna somo moja linavutia pia na mimi linanivutia, linaitwa kwa Kiingereza ni fine art, maanake watu wanajifundisha kuchora. Sasa labda tungeishauri wizara husika labda ikaweza kuingiza na masomo mengine ya sanaa kama walivyoweza kuliingiza hili somo la fine art, maanake watu wanajifundisha kuchora, na ili wakiingiza yale masomo mengine ya sanaa itakuwa ni jambo zuri na litasaidia mno, kwa sababu wanafunzi wengi wanajifunza tokea ngazi za chini, na itasaidia mno hata wale wengine nao watajifunza ngazi za chini na kuendeleza yale ambayo yanajua katika vipaji vyao vya kukuza sanaa. Asante.
Mtazamaji wa Uni Media, tumeweza kusikia changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wa vijana wa Kizanzibari katika kushindwa kuwa na mwamko mzuri katika swala zima la sanaa. Tumeweza kushuhudia hapa, lakini pia hawa wachangiaji wameweza pia kutoa rai au tunaita maelezo ya ziada. Tunasema kwamba njia gani zitumike ili kuona kwamba matatizo haya ama changamoto hizi zinapotea, lakini pia kuona kwamba vijana wa Kizanzibari wanakuwa na mwamko wa kutosha katika swala zima la sanaa visiwani Zanzibar. Basi ulikuwa nasi pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tumeweza kuanza mjadala huu tangu pale tulipoanza kujitambulisha na kueleza kwa ufupi, lakini pia tumeeleza changamoto, na changamoto amezigusia zaidi katika masuala mazima ya jamii, dini tunasema, pamoja na utamaduni, lakini pia mfumo mzima wa elimu pia imekuwa ni changamoto. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Raifa Abdallah, sambamba na director wetu kipenzi Kodi.